Yes, hi bana, mambo vipi? Mimi naitwa Ronnie Nyambinyo K Kantu Dede kutoka uwanja wa TWM. Nyuma ya kamera mtumbadi sana anaitwa Justin. Ndo mtu wangu wa karibu sana. Bana, hii hapa ni TW Media. Tunajua sote hatuwezi tukawaangusha na hatuwezi tukawaacha nyuma. Kwa yule ambaye anaendelea kutufuatilia mwanzo mwisho, najua anatufahamu na anajua jinsi ambavyo kazi ambazo tunazofanya. Hapa tupo O ya kwanza. Kuna misaada ambayo inakuja kutendeka hapa. Kwa hiyo sisi kama TWM tupo hapa kuwakilisha mambo ambayo yanayoendelea misaada. Na pia hawa ni madada ambao wamejitolea kusaidia watu wa Afrika kwao kabisa pale walipotoka. Wanakuambia siku zote ukisahau kwenu wewe ni mtumwa sana. Hizi hapa ni kilo 2 za mchele pamoja na sabuni 4. Hizi hapa sabuni 4 ndo ambazo kila mmoja atapata pamoja na ndoo yake moja. Ndio hizi hapa. Vile vitu ambavyo mlivyotuma madada zetu ambao mpo huko USA, vitu vyenyewe ndo hivi vimefika. Vimefika sehemu yenyewe ambayo inaitwa O ya kwanza, pale ambapo mliposema kwamba vifike na visaidie wasiojiweza na wale ambao wana matatizo mbalimbali. Vitu ndo hivi hapa vimefika, na pia tutakwenda kusikiliza maoni ya kila mmoja ambaye misaada ambayo inatendeka kwenye kijiji cha O ya kwanza. Mama za saizi?
Salama.
Kwema.
Kwema kabisa.
Hongera.
Ninashukuru sana kwa watoto wamejitolea kwa kutujua si wazee. Na Mwenyezi Mungu awazidishie waendelee na hii roho ya kusaidia wazee wake.
Asante. Unaitwa nani vile? Unaitwa nani mama?
Mie naitwa Rehema Shabani.
Asante. Asante.
Jina maarufu.
Asante. Za saizi mama yetu?
Salama salama.
Kwema kidogo. Kwema.
Kwema kwema.
Pokea zawadi, pokea zawadi. Pokea tu msaada.
Bwana
lipi la kuambia watu ambao walikupatia huo msaada?
Sawa sawa. Hivi niko naongea sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Malaki bino obe inenile mbembe shina kalula lugha yetu. Nakanyala mulumanga. Ubanda nabo watile lono msaada. Bwana Yesu awatile chube. Ubikela bile munyata mbile. Ose alumulala. Ubilibo bile muula. Bwana Yesu abinlida wobe. Mbaka wo bwana ba makala ebe chubangi furaha yetu. Amen.
Amen. Jina lobe.
Jina ya?
Jina.
Everina na Jele.
Asante, asante, asante. Anaitwa Everina Biatanga. Asante.
Mwingine aje.
Unaitwa nani mama?
Navuchibwa Masoka Salimu.
Lola ole pape papa.
Mangolo la ole tata.
Ole na enwa beni itenda.
Ondi shukuru. Obinu bya itabanu bana. Omba belele. Elelebo. Achwa bino. Achwe binge. Ini mutaka ni shukuru. Omba mwelele wenu wetu bana e. Ali ne mayomba ono na shukuru ni njani e.
Asante, asante. Jambo jambo.
Jambo sana. Notende bembi nosa.
Ule na enwa beni itenda.
Ine. Mwene omba hangibwe lumbaka ibo batutumina. Mwene ombe longe awatiliche oba eke na ba eti mtema wangena wihana bino ububasha bwa Yesu nonge na hanja benu batowa mwatowa na mtima walembe.
China
omba ngibwe ine balongelwe Everina.
Asante, asante.
Jina maarufu Mama Bobe.
Mama Bobe. Asante. Asante. Jambo. Lipi la kuambia?
Asante twakanyamanga batata bama Mungu amu ateleche mwakole manga twashukuru ano matu abino bino ngaingili binge mwakole manga batata Mungu ateleche benyu twakanya ini nyakyo wamanyi ndiwanyile mjane.
Asante ama. Asante. Vipi?
Poa.
Mambo sawa.
Angalia sasa kule kwenye
Angalia kule. Unaitwa?
Hamisi mimi.
Unaitwa Hamisi. Ni mara ngapi unachukua hizi zawadi?
Mara moja.
Mara moja. Mara ya kwanza. Umekuja kuchukua kwa niaba ya nani?
Ya madada zangu.
Madada zako. Wewe ni yatima? Wewe ni nani?
Na mama.
Yako ndo mgonjwa? Ndo nani?
Nani Machozi.
Asante. Imefika eh? Wapongeze kidogo basi.
Nashukurani dada zangu.
Asante. Asante, asante, asante. Tunaendelea mama. Ziweke moja. Ziweke kwa ndani. Ziweke.
Ziweke taratibu sababu ya mchele.
Mbona ni package moja? Hebu badilisha, badilisha mpatie nyingine.
Shika kwanza.
Mwana omba welele.
China logo.
Ndachene lwize buila. Na mwaita msaada wa mbulu. Mwana omba welele hano atwa bino atubinge. Asante manga umule matumia vitu vyangine.
Asante.
Mwendelee neno hewe mule nayo.
Asante.
Umwakile. Twashima manga twashukuru. Mwana omba welele.
Asante hapo. Mpeleke mzee. Mpeleke mzee. Mpeleke mzee.
Mpeleke mzee kule. Ungacho. Kuya mshinyaka. Mshinyaka.
Jambo mshinyaka.
Jambo jambo.
Kwema.
Kwema kwema, huyu mtu anatupa huyu msaada, Mungu amubariki. Wazee hakuna, angalia nguo jinsi inafanana. Kesho naenda kufua. Mungu amubariki.
Asante. Tia huko ndani.
Mungu amubariki.
Asante.
Jambo jambo.
Ini nikiwa nzewa. Sekiwa Lusambo nashukuru sana wila wano bani ila msaada. Na Mungu abelele manga wachiwali mutumia no mitoko wa muuya Mungu abelele manga.
Asante.
Nashukuru manga umule.
Asante. Pokea dogo, pokea. Jambo jambo baba.
Jambo, habari?
Nzuri. Aha, una lipi la kuambia hawa ambao waliotoa misaada kwa siku ya leo?
Oh. Sawa, mimi nimeshukuru kwa kupata msaada. Nimepata ndoo na sabuni na mchele. Mungu awabariki sana. Mungu azidi kuwabariki na kwenye kulitoka hivyo Mungu awazidishie vingine. Ni mimi Baba Elena, Baba Wazo, Baba Biti. 3 kwa 6.
Asante sana.
Asante.
Chukue baba.
Sawa. Sawa, tushukuru.
Asante, asante. Jambo jambo.
Jambo papa.
Kwema.
Wema jambo. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki. Tunashukuru mimi kinangu Mawazo Shombo, mamake na Ana, mamake na Serafina. Nashukuru sana Mungu. Mungu abariki kuwabariki sana.
Asante.
Na kuendelea kila siku baba yangu. Niko mtoto, niko mshojiweza, niko mjane, sina mbele sina nyuma baba. Na Mungu aweze kuwabariki sana.
Asante sana.
Asifiwe.
Amen.
Karibu Lord. Asante.
Jambo jambo.
Jambo.
Una lipi la kusema kwa leo kuhusiana?
Tunashukuru sana kwa vijana wetu ambao wanatufanyia hii kazi. Tunashukuru sana na Mungu azidi kuwabariki.
Asante. The size ile.
Salama.
Kwema.
Wema, labda nyinyi.
Unaitwa nani?
Naitwa Madina.
Waambie neno moja hao ambao waliotoa misaada hapa kwetu.
Nitachosema shukurani sana. Mungu awajalie kuliko toka hivi kuongezeke vingine.
Asante.
Haya.
Asante.
Asante mama, mwaka
The size.
Salama.
Kwema kidogo.
Una lipi la kuwaambia hao ambao walitoa misaada ya leo?
Shukrani sana, Mwenyezi Mungu azidi kuwazidishia, wazidi kutukumbuka hivyo hivyo tu, tunashukuru.
Wewe ni mama nani?
Mama Mada.
Asante. Asante. Kata kidogo, kata kidogo bana. Endelea tu.
Wapate bomba wa ola e.
Unena ele ibabwela bano basakya misaada.
Wiki nalwala kabisa tobose kake ili wanafanya.
Mwambie nashukuru sana, nashukuru, nashukuru kabisa. Mungu amsaidie aendelee na hii mradi yake.
Asante.
Haya.
Asante. The size.
Salama.
Kwema kidogo.
Kwema kidogo kabisa.
Unaitwa nani?
Tunasema asante. Wakulizana majina tena. Tunashukuru kwenye ametoa hivi, Mungu amuongezee. Asante, asante.
Asante. Jambo jambo.
Jambo.
Una lipi la kuwaambia hao ambao walitoa misaada leo?
Bana babwela vile bano bamwatile chono kwatile
Wanababwela vile.
Nabwela bo bile na shukuru manga nosi. Ishukuru bene bene.
Asante amanga makola.
Kale manga.
Asante, asante, asante.
Njoo chukue.
The size dada yetu.
Salama.
Wema kidogo.
Kwema.
Geukia wakuone basi. Una lipi la kuwaambia hao ambao walitoa misaada hapa kwetu?
Nashukuru.
Nashukuru eh?
Makole manga mwa mwache pale.
Asante, asante. Unakuja kuchukua msaada kwa niaba ya nani?
Ya mamangu.
Ya mama. Anaumwa
Ay, ugonjwa.
mgonjwa tu sana. Pole sana, pole. Za saizi dada.
Salama.
Kwema.
Kwema.
Aha, unakuja kuchukua hizi misaada kwa niaba ya nani?
Ya mama.
Ya mama. Kwa nini hakukuja mwenyewe?
Hayupo.
Hayupo. Anaumwa?
Hapana.
Hapana.
Ameenda sibani.
Asante. Haya, una lipi la kuambia wale ambao walitoa misaada?
Mungu azidi kuwabariki tu.
Asante sana. Nadhani tutakuwa tumemaliza mpaka hapo. Labda kunaweza kuwa wengine ambao wamebaki, lakini ninavyoona misaada bado ipo. Bado ipo na mpaka sasa hivi haijamalizika. Inakuwaje kijana?
Safi kaka.
Kwema?
Kwema.
Unakuja kuchukua msaada kwa niaba ya nani?
Kwa niaba ya Loni.
Ya?
Ya mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe?
Yeah.
Haya, sawa. Unaitwa nani?
Kutinho.
Unaitwa Kutinho.
Yeah.
Aha. Una lipi la kuambia watu ambao walitoa misaada hapa kwetu?
Nashukuru sana na Mungu awazidishie. Awazidishie sana na misaada ambapo itatoka irudi tena.
Asante. Mara ngapi kupata msaada?
Ndo ya kwanza hivi.
Asante. Bane, mpaka hapo tutakuwa tumetamatisha. Labda turudi kwa msimamizi mwenyewe ambaye alikuwa anasimamia misaada na kutoa misaada hapa kwetu Afrika. Labda anaweza kuwa na jambo lake la mwisho la kuongea kwa madada ambao wanatoa misaada hapo Marekani na pia hapa kwetu Afrika kwenye kijiji cha Kambini NYARUGUSU.
Poa kaka, vipi?
Poa poa ndio.
Wazima. Haya, sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu kuona hili zoezi limetamatika leo. Ni jambo la kutegemea sana kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na msaada huo labda watu hawajataja ni yupi na yupi waliofanya huu mchakato mpaka tuje tufanikishe ile jambo. Hawa ni madada watano ambao walikuwa wanaishi kwenye kijiji hichi cha OE. Baadhi yao klasi ya 9, ya 8, ya 3. Mungu akawasaidia wamefika Marekani. Baada ya kufika kule Wameona sio vema kukaa bila kufanya kitu chochote kile kwa upande wa kijiji. Ndio wamejitoa kwa kufanya kama unavyoona hapa, kandoo kamoja, kilo 2 za mchele na sabuni 4 za Nyota kwa kila mwathirika kama walivyopanga wao. Kuna wasiojiweza, mayatima, walemavu, tabaka tofauti. Ila huo sio ndo msaada wao wa kwanza. Walishafanya misaada mingi tu kwenye misiba, kusaidia watu baadhi, ila wameona leo wabadilishe mfumo kwanza kidogo, wafanye kama hichi mlichokiona hapa. Na tunashukuru sana kwa sababu kinajenga na kinaleta faraja sana kwa wale watu ambao hawana matumaini ya kupata msaada wowote ule. Na watu wenyewe kama ninaweza nikawataja, sasa hivi ni wake kuolewa. Kweli wamejitahidi. Mtu yupo kwenye himaya ya mtu mwingine lakini bado anakumbuka nyumbani. Hilo ni jambo la kushukuru sana. Pamoja na hao kuna Nicole, jina maarufu kama Mama Die, kuna Rehema, kuna mwingine anaitwa nani yule Shapata, kuna Ani, na wa mwisho ni jina lake hapa kama vile nitoka kidogo. Kwa hiyo ni wadada watano. Na tunashukuru sana kwa hili jambo ambalo wamelifanya. Mungu awazidishie, hatuna cha kuwalipa. Na tungeomba wazidi kuendelea na moyo kama huu wa kusaidia wazee, mayatima, wajane na watu wengine wale. Asante, mimi nimshukuru.
Asante. Bane, mpaka hapo tutakuwa tumetamatisha kipindi chetu cha msaada kutoka kwenye kijiji cha O ya Kwanza. Hii hapa ni TW Media. Nyuma ya kamera mtu mbadi sana anaitwa Justin na mimi naitwa Ronnie Nyonvinyo aka Kantu Dede Mr Crown.